Kupendeza kivipi?
Alinipendeza
Kivipi? Kisura, mavazi.
mwili yake vile Mungu alimuumba kutoka juu mpaka chini na sauti.
Ehe. Tosha, tosha. Tosha, tosha. Mpe mic.
Mjadala ya leo naona kama mjadala imekomaa.
Sawa. Haya.
Asante sana.
Haya. Wewe nawe kipi kilichokupendeza?
Mimi kwa ukweli watu wanasemanga ati uzuri wa mwanamke. Kuna mwenye muziki ameimba uzuri wa mwanamke sio urembo, tabia.
Sio urembo, ni tabia.
Uzuri wa mwanamke sio urembo, tabia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wengi wetu, ngoja si tabia. Wengi wetu hatuangalii tabia. Kwa ukweli tunaangalia kile macho imekupendeza. Na nini macho inapendeza? Macho haipendezi tabia. Macho inapendeza kenye iko kwa mwili.
Ehe. Fresh.
Kwenyewe tuseme tu kitu ya ukweli. Haikwangi tabia. Ndio mwenye muziki aliimba, lakini haikwangi tabia. Tunaonanga zile za tunaonanga, sijui nitasema namna gani ili wasikilizaji wa hiyo.
Maumbile ya kina dada. Ehe.
Tunaona venye iko, kama ni figa, kama ni sura, utaona kama kuna dimple, vitu kama hizo, utaona kama macho imekuja sawa sawa. Vitu kama hizo ndio tunapenda nao wadada.
Ehe, ehe.
Asante.
Naweza kaja nikakwambia kitu ambacho unajua ni kweli kuhusu mpenzi wako, na hata we pia unajua ni ukweli, lakini ukamtetea, si kwa sababu ati kwa sababu mapenzi yamekufunika macho. Unamtetea tu, unajua yenyewe jamaa naye kweli amesema ukweli, lakini kwa sababu ni mpenzi wako ukamtetea.
Kamtetea.
Unasema kuna kile ambacho unajua pale ukawa kipofu, lakini kuna kile ambacho pia hujui, kuna kile ambacho unajua ni ukweli lakini ukamtetea, na kuna kile ambacho hujui. So ukishakuwa mwanafalsafa, kuna vitu ambavyo unavitengua, hauchukui tu kitu kishaambiwa ni kipofu alafu wewe unafanyaje? Ndio maana mimi nikaja na kauli moja nikasema, badala ya kusema mapenzi kipofu, manake tunajua sote uongo utajua, mimi nitakuja niseme mapenzi hayana fundi. Ina maana mapenzi haina script ya kwamba ninaanzia hapa na malizia hapa. Sio kama masomo iko na syllabus. Unless you've experienced something, hauwezi ukaisifia. Wanasema asifie mvua imemnyea. Waliotutangulia kuona jua wakasema hamna hata sehemu moja ambayo maandiko yamesema mwanamume ndo lazima afanyeje? Amtongoze mwanamke. Hakuna. Tulia tu, nilikupa muda ukazungumza. Hamna sehemu ya maandiko ambayo yamesema mwanamume ndo lazima afanyeje? Hata naye mwanamke anaweza kukutongoza ima kwa maneno ama kwa matendo. Kisha unadhania wewe kwa sababu umeenda kumwambia jinsi umemuona ukampenda, unadhania wewe ndio umemtongoza. Wanaume wengi wametongozwa na wanawake bila kujua wanawake ndio wamewatongoza. I can tell you, tukijaribu kwanza kutafuta statistics tutapata ni asilimia kubwa sana. Subiri. Mpe mic tafadhali. Kipi kiliko kupelekea wewe kumpenda mdada wako sasa hivi?
Mwanadada sahii mwenye
Kipi, yes, kipi ni kipi ulichokiona kwake? Kipi ulichokiona kwake ukasema?
alinipendeza.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Shukran tena. Karibu kwenye awamu ya pili, na hataki kuweza kupoteza muda moja kwa moja. Kaka Milton, shwari, ushasema kwamba zawadi uliopatiana ipo, tunajua fresh. Kama ni mwana siku hizi ni mwana watoto wanaitwa zawadi. Mimi najua zawadi hiyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kumbe pia wewe binadamu unaweza ukapatiana zawadi, haina issue. Wanaume wamefanya vitu kubwa kubwa hapa duniani. Utampata mwanamume kumrai mwanamke amemhonga hata gari. Sisi kule nyumbani tunaitana kuhonga. Unaweza ukamhonga mwanamke gari, unaweza ukamhonga nyumba, unaweza ukamhonga hela, unaweza ukamhonga simu, maua. Yani yategemea ni kipi. Unaweza ukamsoma ukajua huyu mdada afanyaje, anahitajia nini, uona, kisha kile unampa. Huenda akakukubalia, huenda akakukataa. Ni mchezo hapa tapotea. So vile vile huyu kaka wa kutoka Burundi, wanasema mtoto yuwazaliwa na pia anaaga anazikwa. So naye pia aliweza kutumia hizo hela takriban shilingi milioni 2 akampoteza mdada. Ndivyo hivyo, ishakwenda hivyo, ishakwenda. So kikubwa azidi ajikusanye tena, ajiangalie maisha yake, anataka nini kikubwa. Inshallah huko mbele atapata mdada ambaye atampenda, wataishi.
Na mimi naona nchi ya Burundi ni kubwa tu, hajakosa warembo kule, ndio akimbize. Yaani wanaume vitu vingine tunajitakia tu. Mimi alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu. Rika zangu wanalia sana, sijui mdada kakula fea yangu, sijui kakula nauli ya kwangu. Mimi nauli yangu hapa nasema kabisa kabisa, hakuna aliyewahi kula nauli ya kwangu mimi Ahmad Khalif.
Kwa hivyo nauli yako yote huo unajukulia mwenyewe?
Mimi nauli mwanzo, unajua before ifike kwa nauli umefanyaje? Umeituma. Sheria ya kwanza ni usitume. Sheria ya kwangu hiyo. Ikibidi wataka tuonane nawe, ama ikibidi mimi nataka tuonane nawe, basi naonana nawe kama nishajipanga. Upo wapi? Sehemu fulani. Kama ni sehemu ya karibu, kuna bodaboda. Sijui unanipata? Kuna bodaboda wangu, naambia kuna mgeni fulani sehemu fulani, kimbia kamlete, jitayarishe, jitayarishe, akupate pale, wai pikipiki mpaka kwenye maskan.
Si ati unatuma.
Hapana.
Lakini akiwa Nairobi.
Tulia. Akiwa Nairobi, basi naye ajipange. Kama ana nauli ya kumfikisha hapa hivi, basi afueni, ili nami pia nijipange. Manake najua ile nauli itafanywaje? Itaregeshwa. Akishafika hapa hivi aregeshewe aliyokuja nayo na apatiwe ya kufanyaje?
Ya kurudi nayo.
Ya kurudi nayo.
Naam.
Lakini jambo ama swala la kutumiwa, sahau.
Lakini kaka, hapo nikikuambia kidogo, umejua mapenzi halina macho.
Hapo wakati tunasema kwamba mapenzi halina macho, kuna falsafa tofauti.
Halina macho.
Kuna falsafa tofauti. Kuna falsafa tofauti.
Yes.
Mimi napingana. Kwa nini? Unajua, tangu nipelekwe shule chekechea, nikuje shule ya msingi, nikwende shule ya upili, mpaka niingie kwenye chuo kikuu. Hadi shule ya upili hapo ungeniambia mapenzi kipofu ningekubali. Manake muda huo bado sija experience. Unaelewa? Alafu kisha kuingia kwenye chuo kikuu hadi hapa nilipo sasa, ukiniambia mapenzi kipofu, sitokupinga kwa kusema unadanganya, wala sitokuunga mkono kwa kusema unasema kweli. Kwa nini? Tayari nishakuwa mwanafalsafa. Kivipi? Nitakwambia kweli ni kipofu. Kivipi? Kuna vitu ambavyo unaweza nikakwambia kuhusu mpenzi wako, ila kwa ajili ya mapenzi ukamtetea. Unaelewa?
Kwa hivyo hizo zingine sioni.
Sikiza, mambo mengine huoni, sio?
Yes.
Unaelewa? So lazima tudokue maana yake kabisa kabisa ni nini.
Nakubali.
Na vile vile nitakwambia unadanganya ukisema mapenzi kipofu. Kwa nini? Naweza kaja nikakwambia kitu ambacho unajua ni kweli kuhusu mpenzi wako, na hata we pia unajua ni ukweli, lakini ukamtetea. Si kwa sababu ati kwa sababu mapenzi yamekufunika macho. Unamtetea tu, unajua yenyewe jamaa naye kweli amesema ukweli, lakini kwa sababu ni mpenzi wako ukamtetea.
Ukamtetea.
Unasema kuna kile ambacho unajua pale ukawa kipofu, lakini kuna kile ambacho pia hujui, kuna kile ambacho unajua ni ukweli lakini ukamtetea, na kuna kile ambacho hujui. So ukishakuwa mwanafalsafa, kuna vitu ambavyo unavitengua, hauchukui tu kitu kishaambiwa ni kipofu alafu wewe unafanyaje? Ndio maana mimi nikaja na kauli moja nikasema, badala ya kusema mapenzi kipofu, manake tunajua sote uongo utajua, mimi nitakuja niseme mapenzi hayana fundi.
Naam.
Mapenzi hayana fundi. Kwa nini? Jinsi wewe unavyompenda mpenzi wako, yale masuala ambayo unamfanya na kumridhisha, kumfanya ahisi kwamba Baraka anampenda.
Naam.
Mimi astaghfirullah, labda nije nipatane na mtu kama huyo, jinsi nitakavyokuelekeza mapenzi ya kwangu itakuwa tofauti sana na jinsi yeye anavyoelekeza mapenzi yake.
Naam.
Ina maana mapenzi haina script ya kwamba ninaanzia hapa na malizia hapa, sio kama masomo iko na syllabus. Ndio maana tunasema hayana fundi.
Wakati Nikikwambia mapenzi halina macho. Mapenzi ni kipofu. Manake nitaka kusema hivi, mwanaume ndio huwa anaona. Na wakati akifika hapo mambo ya mapenzi ama akipata nafasi kuongelesha msichana ama penye anataka kupeleka hizo penzi lake, si ndio? Unapata sauti imerudi chini. Ya, sasa yeye anaona tu tabasamu ya msichana.
Wanaume wote ama baadhi ya wanaume?
Wanaume wote ikifika hapo sauti inarudi chini, naoni vitu zingine.
Hapo umetengua.
Maybe ameona macho na akaona.
Umesema wote.
Wacha nikwambie.
Mi nakupinga kabla umalize.
Umejua mapenzi inaanza na nani?
Maana kuna sentence lazima arekebishe. Lazima arekebishe.
Kaka, mapenzi inaanzanga na nani? Msichana amewahi kuja kwako akasema nakupenda.
Wengi.
Na umejua huyu hakuna penye anakupeleka, anakupima.
Unajua mimi namjibu kulingana na vile ameniuliza.
Anakupima.
Hapana.
Anakupima.
Wacha nikueleze. Unless you've experienced something, hauwezi ukaisifia. Wanasema asifie mvua imemnyea. Waliotutangulia kuona jua wakasema asifie mvua.
Kwa hivyo
Na hata kwenye dini tunahimizwa, wewe mdada ukimwona mkaka amekupendeza, so dhambi, so dhambi. Ukiona mkaka amekupendeza, nenda kamwambie mimi nishashuhudia. Kwani wangapi tu, moja kwa moja, wangapi tu washaniambia wananipenda na tukao kwenye mahusiano tena vizuri tu.
Ni
Yes, vizuri, yani kihalali. Lakini kwa sababu kuna vitu vya dunia ambavyo kukosana kupo, watu kuachana kupo, watu wanaachana. Jinsi tu mvulana utamtongoza msichana na mwisho wa siku mfanyaje? Mkosane. So wewe kusema eti mapenzi yanaanza na mwanamke ama yanaanza na mwanamume, hapo nitakuruhusu uendelee, lakini hapo kwa mtizamo wangu simshurutishi mtoto aweze kuniamini.
Basi mimi kwangu, kwa roho yangu, sijaipenda mwanadada nikujia. Mi najitolea. Naona akinikujia ni kama nimenyamaza, sina sauti nini, unaona? Sasa najipendea
Unaona kama amekudhalilisha.
kujivunia mwanaume wangu. So najua.
So wewe unaona kama mdada akija kutongoza mwanamume, wewe unaona kama huyo mwanamume sio mwanamume tosha.
Ndio hii unasikia unanunuliwa gari, unafanyiwa nini?
Sasa sikia. Sasa sikia. Wajua pia kuna vigezo ambavyo mdada anaweza akaangalia kwa mwanamume. Akakupa zile signal kwa mfano, na ikawa anaona bana huyu jamaa sasa inabidi nizungumze. Hadi ameshindwa kuficha, inabidi aje akueleze. Na kuna baadhi ya watu wameishi tu vizuri. Kuna watu mimi najua katafutwa vizuri. Haimaanishi mdada lazima awe na pesa ndio akutafuta wewe kama mwanamume ati akulea kununulia gari ama nini. Tunajua wanaolea watu hawa kwanza ni wale wanawake ambao labda wametuzidi umri sana. Ne? Lakini hilo ni somo la biolojia, mimi nitakuja kufunza watu baadaye. Nieleze kwa nini hilo lafanyika. Unajua kuna miaka fulani kwa usichana. Hapo ndipo tunachambua usichana pale kwenye miaka fulani wanasema hivi, akafika miaka fulani afanye hivi, akafika miaka fulani. Unaelewa?
Naam.
Kuna miaka ambayo mwanamume ako sexually active na kuna miaka ambayo mwanamke pia yuko sexually active. Alafu pia kuna interval ya pale katikati ambapo kuna break fulani. Alafu so kuna wakati, kuna miaka anafika ambapo sasa yeye ndo yani inamtatiza sana.
Naam.
Lakini wewe mwanamke
Nilitaka niongeze kitu kikuu hapa kulingana na ndugu mpendwa Baraka ameongea. Mimi naona upande wangu si vizuri mke akuje kwa mwanaume kumtongoza.
kumtongoza.
Si vizuri vile. Ndio maana nikasema tuliongea kuhusu hizi kwa hizo zilizopita.
Na ukisema sikiza, kuna tofauti ya kwenda kulala kwa mwanamke na mwanamke kuja. Sasa hapa tuzungumzie wewe kumtongoza mwanamume.
Ndio. Ndio.
Umesema mwanamke sio vizuri kumtongoza mwanamume kulingana na kauli yako.
Ndio.
Sasa tupe sababu sasa.
Ndio. Unajua hata Biblia, kuna mahali Biblia imeandikwa watu wakiishi kwa nyumba ni kichwa ya mwanaume, si kichwa ya mwanamke. Kumaanisha mwanaume ndio amebeba kichwa cha hiyo nyumba. Wanisikiza? Si mwanamke.
Vizuri sana.
Mwanamke hana hekima hata akili kidogo kuchukua hiyo jukumu. Nisikize tu nakukujia kidogo.
Ni sawa, mimi sijakupinga bado.
Ndio maana unasikia kama bado nakwambia ni mwanaume akuna jukumu kufanya hizo shughuli zote. Na unajua kama mwanamke anataka kuovertake, achukue hii shughuli ya mwanaume, vitu hazitaenda sambamba vile. Hazitaenda sambamba vile.
Unajua watu naambiwa kabla unukuu dini na vitabu vya dini lazima uwe na maandiko kwenye.
Ndio.
Mimi ni Muislamu alhamdulillah, lakini Biblia pia naijua. Kwenye dini ya Uislamu na kwenye dini ya Ukristo na dini yote mimi naitambua, mwanaume ndiyo kichwa cha nyumba. Ila hamna hata sehemu moja ambayo maandiko yamesema mwanaume ndo lazima afanyeje? Amtongoze mwanamke. Hakuna. Tulia tu, nilikupa muda ukazungumza. Hamna sehemu ya maandiko ambayo yamesema mwanamume ndo lazima afanyeje? Hata naye mwanamke anaweza kukutongoza ima kwa maneno ama kwa matendo. Na wengi sisi wanaume tunatongozwa na wanaume kimatendo, kisha unadhania wewe kwa sababu umeenda kumwambia jinsi umemuona ukampenda, unadhania wewe ndio umemtongoza. Wanaume wengi wametongozwa na wanawake bila kujua wanawake ndio wamewatongoza. I can tell you, tukijaribu kwanza kutafuta statistics tutapata ni asilimia kubwa sana. Subiri. Mpe mic tafadhali. Kipi kiliko kupelekea wewe kumpenda mdada wako sasa hivi?
Mwanadada sahii mwenye
Kipi, yes, kipi ni kipi ulichokiona kwake? Kipi ulichokiona kwake ukasema alikupendeza?
alinipendeza.
Kivipi?
Alinipendeza
Kivipi? Kisura, mavazi?
mwili yake vile Mungu alimuumba kutoka juu mpaka chini na sauti.
Ehe. Tosha, tosha. Tosha, tosha. Mpe mic.
Mjadala ya leo naona kama mjadala imekomaa.
Sawa.
Asante sana.
Haya, wewe nawe kipi kilichokupendeza?
Mimi kwa ukweli watu wanasemanga ati uzuri wa mwanamke. Kuna mwenye muziki ameimba uzuri wa mwanamke sio urembo, tabia.
Sio urembo, ni tabia.
Uzuri wa mwanamke sio urembo, tabia. Wengi wetu, ngoja si tabia. Wengi wetu hatuangalii tabia. Kwa ukweli tunaangalia kile macho imekupendeza. Na nini macho inapendeza? Macho haipendezi tabia. Macho inapendeza kenye iko kwa mwili.
Fresh.
Kwenyewe tuseme tu kitu ya ukweli. Haikwangi tabia. Ndio mwenye muziki aliimba, lakini haikwangi tabia. Tunaonanga zile za tunaonanga, sijui nitasema namna gani ili wasikilizaji wa hiyo.
Maumbile ya kina dada.
Tunaona venye iko, kama ni figa, kama ni sura, utaona kama kuna dimple, vitu kama hizo, utaona kama macho imekuja sawa sawa. Vitu kama hizo ndio tunapenda nao wadada. Asante.
Mimi nawapa muda, zungumza.
Umejua, umesema kitu gani alinipendeza nayo, nimekuambia. Na umejua wakati unataka kufika hapo about marriage, kuoa.
Sawa. Good. Before ufike hapo tu, naomba kanyagia tu pause na usisahau hiyo point yako, usisahau.
Naam. Naam.
Unakumbuka niliwaeleza kwamba wengi wametongozwa na wanawake bila kujua wametongozwa. Manake wewe ulienda ukapeleka maneno, wewe unaamini tu kutongoza ni kwa mdomo. Kutongoza ni aina ngapi?
Mbili.
Matendo na
Tabia.
matendo na maneno.
Okay.
Wajua? Sasa wewe nikikwambia na nitatumia labda, labda kwa sababu huenda nikawa ni ukweli ama ikawa ni sawa. Wewe unajuaje? Labda yule mpenzi wako alishajua, huyu Milton kuna vile mimi na mmezia, lakini hebu nijaribu kujiweka weka hivi, navaa na damshi nafanya fanya hivi, nipite pite ile sehemu yake nione wapo atafanyaje,
Tasonga karibu.
atasonga karibu.
Utauliza kitu.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Eh?
Nakuelewa kaka.
Umeelewa? Hiyo pia dada amekutongoza. Wewe ukijipeleka pale umtongoze, ukijipiga kifua, nimepata, nimetongozwa. Wewe ndio umetongozwa babu.
Umeingia peke yako.
Wewe ndio umetongozwa. Ndio maana sasa sijui kama unanipata.
Nakupata. Nakupata.
Kaka ashanipata. Wewe sijui kama bwana.
Mimi sijakupata. Manake ulisema umejua mwenye anataka ni tofauti na kulenga. Umejua hiyo umelengwa.
Umetegwa.
Sikia.
Hata amekaa hivi na amevaa kanguo inafika hapa.
Na unajua mara nyingi Sikiza ndugu yangu, sio eti kila wakati mdada ambaye amevaa vitu vya kudamshi hivi, sijui mini skirt ndio lazima.
Sasa hiyo macho yako inakudanganya.
Hapana. Kuna yule anajua tu if I present myself in a certain way Hapa lazima, unaona?
Kaka.
Na mara nyingi unajua mtu ambaye ametegwa hauwezi jua umetegwa. Hata sasa nikikwambia labda hata mpaka wale ulitegwa mpaka hautojua.
Kaka, Sikiza, tukubaliane. Umejua wanaume wako watu difference.
Yule mtu ambaye anaweza kubali labda akategwa ni yule mwanamke labda ambaye atakuja verbally akwambie, kaka, wajua hivi na hivi na hivi na hii.
Umejua
Moja kwa moja. Sasa ni jukumu lako wewe kama mwanamume uweze kufanyaje? Kupiga utathmini, uweze kujua shwari, huyu mdada kanieleza hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa madhumuni ya kwangu naweza nitakubali ama nitafanyaje? Ila kile ambacho ningewaambia, na labda watazamaji wataweza kutuandikia komenti zao kile ambacho wanafikiria.
Ndio.
Mwanamume kutongozwa na mwanamke so dhambi hata kidogo. So dhambi hata kidogo. Hata tukiangalia vigezo vya morality, it is not wrong for a lady to seduce a man iwapo amependezwa naye. Maanake pia ukikimya basi na mwingine atakuja kuchukua nafasi. Sema wanaogopa, lakini si eti kwamba ni mbaya. Sema wanaogopa, ila wengi tu wanawake wapo tu wanaotamani kuja tu kuambia tu Baraka tu hivi na hivi na hivi, Milton hivi, yaani wengi wapo tu.
Na umejua iko wengine wako na roho ile ya kuchagua kiumbo yenye anataka, pengine ameona tu mapua ama ameona tu hii imepakwa hapa.
Umesema kweli. Tumesalia dakika moja kulingana na mwelekezi wetu. Wacha tuingie kwenye awamu ya tatu, na kwenye awamu ya tatu kuna mjadala mzito sana. Kuna mjadala mzito sana tunataka kuweza kulizungumzia. Naam, umekuwa ukisikiliza podcast ya UnscriptedTalks hapa DURB Radio, zidi kimbia kwenye mitandao ya kijamii kwenye Facebook, to follow DURB Radio pale kwenye YouTube DURB Radio, uweza kusubscribe, bonyeza alama ya kengele muda wote tunaweka taarifa zetu, unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. DURB Radio ndio mpango mzima.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.